Mtazamaji, mbunge wa Sirisia John Waluke alipata ushindi mkubwa baada ya mahakama ya rufaa kubatilisha kifungo cha miaka 67 jela kutokana na tuhuma za kujipatia shilingi milioni 300. Waluke aliyekuwa akahukumiwa kifungo pamoja na mshirika wake wa zamani wa kibiashara Grace Wakhungu walikuwa wamefika katika mahakama ya juu zaidi ili kukata rufaa dhidi ya uamuzi huo baada ya kupatikana na hatia ya kupokea pesa kwa njia ya ulaghai kutoka kwa halmashauri ya kitaifa nafaka na mazao. Tumpate sasa mwanahabari wetu Rose Ongoi na maelezo zaidi.
Majaji hao watatu wa mahakama ya rufaa Asike Makhandia, Patrick Kiage na Abida Ali Aroni walifuta adabu aliyokuwa amepewa Mheshimiwa John Waluke na msaidizi wake, mkurugenzi mwenza wa shirika maarufu linalojulikana kama Erad Supplies na wakandarasi wa jumla kwa makosa yasiyo ya kawaida. Waluke alihukumiwa mwaka wa 2020 pamoja na Grace Wakhungu kwa udanganyifu wa shilingi milioni 300 katika kashfa ya mahindi. Wawili hao walikuwa wamefungwa kwa zaidi ya miaka 60 kila mmoja na mbadala wa kulipa faini ya zaidi ya shilingi bilioni 1 baada ya kupatikana na hatia ya kupokea kwa njia ya ulaghai pesa kutoka kwa Bodi ya Kitaifa ya Nafaka na Mazao NCPB za mahindi ambayo hayakutolewa. Waluke alibatilisha kesi yake katika mahakama ya juu ili kukata rufaa dhidi ya uamuzi huo. Lakini mahakama ya rufaa katika uamuzi wa Ijumaa haikukubaliana na hukumu iliyotolewa na mahakama kuu, ikisema kuwa mahakama hiyo ilichambua visivyo ushahidi dhidi ya Waluke na mwenzake. Majaji waliamua kuwa mashtaka ya ufisadi hayana uhalali kwa kuwa malipo husika yaliidhinishwa na mahakama kuu kupitia kesi za madai. Majaji hao walisema ikiwa mahakama ya kesi ingetathmini upya ushahidi inavyotakiwa, ingebaini kuwa kiasi kilichotolewa kwenye karatasi ya mashtaka kilikuwa mahususi na kilihitaji uthibitisho tofauti. Majaji hao walilaani Bodi ya Kitaifa ya Nafaka na Mazao NCPB kwa kujaribu kuwaadhibu Waluke na Wakhungu ili kukidhi nia ovu. Wawili hao kupitia wakili Paul Muite walisema kuwa zabuni hiyo haijawahi kubatilishwa na kwamba walichopokea ni sehemu ndogo ya malipo hayo. Rose Wangui, NTV.